Nilijiconnect na hii madhabahu on mwaka 2021, lakini nikakuwa tu natoa sadaka, sijafika. Kufika nikafika kuanzia 2022, 2023 sikukuja, 2024 nikakuja mara mbili, hii mwaka nimekuja mara mbili hata nikabatizwa. So kwa last year ndio nimepata baba yangu tangu nizaliwe. Nikuwa na mama yangu alidivorce, hata barua ya divorce nimeiona nikiwa 2 years.
Hiyo ni divorce.
Walienda kotini, ndio my biological father. Nimemuona last year June tangu nizaliwe.
How old are you?
I'm 57 now. Nilimuona nikiwa 56 na tangu nitoke kwake ni 54 years, na sikumjua mimi juu nilikuwa mtoto.
Kwa hivyo hujawahi jua babako?
Sijawahi muona, ndiye huyu. Alafu vile mama yangu alitoroka na mimi nikiwa hiyo 2 years, mi kupata mtoto pia nilitoroka. Vile unasemanga kodoni kodoo, mbuzi ni hivyo. So mtoto yangu naye amekuja kuona baba yake akiwa 21 years. So hii vitu unaongeanga ziko na ukweli.
Juzi mtu alinipata airport, mwanadada wa rika langu, nafikiria nimemshinda na kama miaka 5. Mi niko na umri, niko na 47. Najua huyu mamangu anasema Sam, huyu mtoto anajipiga kifua. Akaja kwangu akaketi airport, nimeketi hapo kwa lounge, ananiambia, "Pastor, mimi sisikizangi wachungaji, lakini zile vitu nahubiri na nimezichunguza ni za kweli." Nikamuuliza ni za nini? Zile generational problems. Pastor, nakwambia ni ukweli, na narudia, listen to me. Mimi naitwa Ezekiel. Utanipenda, utanichukia. Nikisimama na microphone nitakwambia ukweli kwa manufaa ya kukusaidia, na nikitoka nitapita na ule mlango nikienda zangu, ule mlango tu, si nimeingia na ule mlango, nitapita na huo mlango nikirudi kwa nyumba yangu. Hakuna saa nitakwambia nataka nikuone baadaye. Nisikilize. Nani amewahi fanya ukulima wa mahindi? Hata mahindi ya kawaida tu. Mahindi iko na grade ya mbegu, si ndio? Kuna ile tulikuwa tunaitanga katumani, iko ile kale kafupi. Baba, unaijua katumani? Kafupi, miezi 2.5 mnakula mahindi, si ndio? Inakimbia mbio, lakini mahindi yake ni hii ngumi. Pastor Sara amepanda mahindi kule Kitale, imechukua miezi 6, lakini ni mahindi. Sijawahi kuona mahindi kama hayo miaka yangu yote tangu nizaliwe. Niko na 47 years. Kumbe unaweza kufikiria uko na mahindi, kumbe uko na katumani. Nimeenda Kitale, nimepata mahindi zinapandwa hivi hivi, na zote zimezaa mpaka zimechoka, zinakaa hivi. Hizi zetu tunapanda na space na inafika hapa, na pia iko na maringo, imezaa na mahindi yenyewe inatoshana hivi. Ninamaanisha nini? Mahindi yote yakipandwa kwa ardhi, zikiota zote zinafanana, ile kubwa, ile mbegu nzuri na ile mbegu mbaya zinafanana. Naongea ukweli? Na zikifika hapa zote zinafanana. Saa ya mahindi kuzaa ndio utaona ulipanda kitu fulani. Nyinyi mnaonitazama, yule babako ni wewe, si ni mlevi? Wewe ni mlevi mitungi mingapi? Yeye ni mtungi ngapi? Mamako awe ametoroka na wewe, hajatoroka na wewe, Ulikosana babako sababu ni mzinzi, akai nyumbani. Wewe ni mzinifu namba ngapi? Babako ni mzinifu namba 2. Yeye ndio wa kuanzisha. Saa ikifika, niliwaambia nyinyi vijana ni mbegu ya wazazi wenu, na wazazi wa leo hawataki ndoa. Ni kweli? I'm okay. I'm financially stable. I don't want anybody in my house. Wewe utatoshea umri wa huyu, utajisikia kuwa na mtu in your house. Wewe ni mahindi. Baada ya kujaribu kuwa na huyo mtu in your house, ile roho ya I don't want itakukamata tu. Maana mamako amekulea peke yake na wewe ni kijana, nawe utapeana mimba na utaacha msichana mwingine aende na mtoto. Utakuja kuishi na mke wa mtu. Listen to me, my generation. I speak the truth. You can always deny the truth, but you can never run away from the truth. You can cover your head from direct sunlight, but the sun will always be shining. You will never stop the sun from shining. This is the truth. Nyinyi mnajua ni kwa nini nchi hii vijana wanauawa na wasichana wanauana? Unajua ni kwa nini? So that you may hate marriage, that marriage does not work. Every day, jameni, ukiona haiwezekani, toka. Ukiona imeshindikana, toka. Si mnaambiwa hivyo? Tokeni nyote. Lakini kutaka kuzaa, mtataka kuzaa. Mapenzi mwataka, kuzaa mnataka. Zaeni. It is a seed being planted. Isipoondolewa, hatutakuwa na familia. Sasa unatoshana huyu kijana wangu, unatoshana huyu kijana wangu. Umefikisha umri wa kuongea na huyu. Unamuona, unasema, I think I want to marry. The urge to marry is not there. Marriage siku hizi it doesn't work. Tutasumbuana tu. Msichana wangu, naongea ukweli? Sio ndio yuko ndani ya mioyo yetu sasa? It doesn't work. Kuna mwingine alinidanganya. Do you know what young people say? Young girls, do you know what they say? Young men do not commit themselves to marriage. Heri mtu wa umri wa babako anakulea kama mwanamke. Si mnasemanga hivyo msichana wangu? Sasa hii hutaki kuniangalia, angalia huku. Umekuja na nani mami? Peke yako? No, hujamaliza, nitakurudia. Mimi niko kwa msichana wangu kule. Umekuja nani peke yako? Kama unaona aibu, naenda kwa wale wengine wanaweza kuongea. Wale vichwa vyangu ngumu viko wapi? Unasikia wanasema hawakuje. Nani hawakuji? Kijana njoo hapa. Wewe uko na mke?
Yes.
Okay.
Wanaume hawakuji.
Na wale wakukuja ni wale walio na ndoa.
Eh.
Wale vijana yeye ana watch YouTube na Facebook.
True, usiku wote hata mchana. Na TikTok.
Na TikTok. Unajiuliza nitaishi na mtoto, nitaishi na mwanaume. Naolewa na mtoto. Hallelujah. It is a spirit, sababu wengi wetu tulitoroka. Ezekiel kivyake, Sara kivyake, Teddy kivyake, Becky kivyake, Joan kivyake. Becky, Joan, Teddy wametoshea umri wa kuolewa. Wapi? Mbuzi me. Huwezi lia. Hu hu. We ni mbwa wa nani? Babako na mamako ni me. We pia. Punda ni punda, hata umpake rangi mpaka umuongezee mkia, hawezi kuwa farasi. Atakupiga teke moja. Na zebra ni zebra, huwezi kufuga nyumbani.
Ukipenda simba usimlete nyumbani, atakula watoto. Mbwa anaweza kusaidia kuchunga mifugo, lakini simba na chui wako na sura kama mbwa, lakini watakula. Tafakarini mafumbo yangu, my generation, the 20s and the 30s. Think, I preach the living gospel. Sijakuja kuimba. I'm not in a conference. No. This is a healing service, healing your life. I'm talking about your tomorrow. Hii madhabahu Mungu ameipatia neema ya kuvunja hiyo madhabahu ya talaka na kurudisha kama vile ile imerudisha. Hebu fikiria, at 54 hujawahi ona baba na yuko na aliachana na mama. Alikuwa na nani?
Moja.
Ha?
Pahali naweza enda na 200 nimpate na siambiwi.
Ni mahali pa unaenda na 200?
Nafika.
Na alikuwa naishi na nani?
Vile aliachwa na mama yangu akaenda kotini, akakibisa anataka mimi sasa arudishiwe. Wazazi ni kama waliona mibini pua na msichana wao anataka wamtafutie kazi. So yeye after miaka 5 alikuja akaoa. Mama yangu pia alienda akaolewa. So
So uko na ndugu zako wengine na baba?
Mi niko na madugu na huku na huku hivi. Mi nimesaliwa peke yangu, niko na madugu wa huku. Nilienda huko nimekuta madugu hata tunafanana huku. Wale sijawahi ona.
Na wewe pia ukazaa na ukatoroka.
Na mimi nimezaa. Mimi nimeanza kudate. Najua tunaoana, lakini kuna wakati tunaenda tunaongea na acha huyu mtu ananioa na muacha tu na ninaondoka. Hata siku ingine nikabeba tu mtoto nikakuja Nairobi nikapiga transfer.
Sasa uko na watoto wangapi?
Moja. Alafu huyu baba yangu saa hii ananiambia kulikuwa mtu alikuwa asaliwe nyuma yangu. Mimi sijaona mtu alikuwa azaliwe nyuma yangu. So wakati nimemaliza shule, mama kulikuwa na mwingine.
Oh, mama akienda kulikuwa na mwingine Umjui?
Mimi sijamuona hata sijawahi sikia.
Baba anamjua?
Haji, si alinya, mtoto alienda na
Alienda na mimba.
Na sasa mimi sijawahi sikia.
Na huyo mtoto humjui?
Mimi sijawahi sikia. So saa ile nimemaliza form 6, mimi nimfanya mpaka form 6, nimemaliza siku ya shule nikapata mimba, nikaambiwa huwezi pata mimba mpaka upate kazi, utaenda sijui kuoshwa. So hiyo vitu naanza kurelate iko
Sasa hiyo ni divorce certificate. Na mama ako wapi?
Hii ni ya Nakuru.
Mama ako wapi?
Ako Nakuru.
Mama ako wapi?
Nakuru. Ameolewa, ako na ndoa yake na mzee wake. Hata huyu amefanya harusi. Kila mtu amefanya harusi. Hawa. Sasa mimi nikijaribu kudoa.
Ngojea kwanza, ngojea kwanza nifikirie. Mami, unamjua huyu mtoto? Hataki kuniangalia. Msichana wangu. Nisalimie tu bure. Anaona vile anasalimia. Nimekutana na watoto wangu asubuhi nikawaambia Mungu alinileta kwa ajili ya wale watu naenda kanisani kukutana na wao. Nikawaambia by good luck, by bad luck niliwazaa, lakini I came because of those people. But by good luck, by bad luck nimewazaa. Sasa niko kwa ile kazi niliitiwa. Sometime huwa ninahurumia watoto wangu. Sio kwa ubaya. Hii ni mwezi wa pili tarehe 9 1971. Divorce.
Lakini baba ni kama alipenda bibi, bibi ndio anatoroka.
Bibi ndiye amekimbia. Na wewe pia ni kama ulipendwa, wewe ndio wa kutoroka.
Mimi ndio wa kutoroka. Utaona picha hii na isipigwe juu iko hata na sakasi.
Sasa hii ndio certificate ya divorce ya 1971.
Huyu ndio hiyo mzee. Nimeiona last year.
Nani alikuwa nayo?
Huyu baba ameifile.
Nani alitafuta divorce?
Si mama ndio alipata kazi Nairobi, so huyu mzee wa kijiji huko sasa alikuwa akae na yeye ya nini?
Wali contribute wazazi wanaona wao ni madosi.
Divorce huwa inakaanga hivyo. Divorce, kama huyu ni mamangu na hataki nioe msichana wako, anaweza kuamua, wewe unajua kwa kina huyu sitaki huyo msichana huko, hapana. Sasa wewe utafikiria kwamba mamako anakutetea, kumbe ni divorce. Utakaa ukihangaika mpaka uzeeni, unaenda unaoa mtu mwingine ambao hata hujui dunia imetokea wapi. Wewe umezaliwa mwaka gani? Huh?
78.
78. Angalia zile karatasi kabla hatujazaliwa mimi na wewe. Mimi pia nimezaliwa 78. 71. Wazazi wetu walikuwa wapi? Mwaka huu wazazi wetu walikuwa wapi? Walikuwa shuleni, si ndio? Na mtu amechoka, yani divorce iko na umri kuliko mimi na wewe.
Mimi pia nikaanza kudate. Vile nimedate nimepata mimba, msichana mwingine pia amewekwa mimba the same time. Mimi si ni yule natakiwa niolewe, natoroka.
Nani mumewekwa mimba wawili?
Wawili ni kama tuna double diliwa Moja.
Na kijana moja.
Sasa ameweka mimba huku ameweka, mi sijui, mi hata nimejua hivi karibuni after wamepatana na mtoto wangu. Mtoto wangu anakuja ananiambia, mama, mlikuwa mnachezwa hapo mbele yangu.
Yaani mtoto wako anakuambia mlikuwa mnachezwa?
Ni kuchezwa.
Na yeye ako na miaka mingapi?
Yes, saa hii ako 20, ameingia jeshi. Nimchukulia nyota hapa na amepata officer jeshi. A testimony.
Ameingia jeshi. Naomba asichezwe.
Na nataka apate doa, na hata mimi nataka doa sasa.
Baba. Vitu vingine vinakaa ni kama storybook. No, tunasoma storybook. Mami, wewe ulizaliwa mwaka gani?
7.
Imagine kabla hatujazaliwa. Kwani mlipangwa hapa wanarika? Hey. Hivi ndivyo nisome tu. Joram Dirangu. Oh, Muruga Mbugwa. PO Box that one Nakuru. Wakati huo Nakuru ilikuwa inakaaje? Kama hivi?
Hii ni kubwa siku hizi.
أحملها معك في الجيب وثبتها للتصوير.
Ilikuwa namna gani siku hizi? Sasa imepanuka sana.
Then mwingine Mwangi sijui nani. Nani?
Babu yangu Hesson Mwangi, na ninaitwa Mwangi mimi babu. Unajua sikukuta sasa baba.
Huyu anaitwa Hezron.
Ni baba ya mama yangu, ya mama.
Oh, ndio alishtaki huyu.
Huyu alistaki yeye arudishiwe bibi.
Ukashtaki baba mkwe, unataka bibi.
Nikashtaki kukaya huyu.
Defender ni nani? Daughter Mary. Mary Wanja ni mama.
Mama, eh.
Huyo ndio defendant.
Eh.
Ukashtaki baba mkwe, unataka bibi. Na badala ya kupewa bibi ni divorce certificate ndio umepata.
Walikataa hata hiyo koti yenyewe ilisema wewe uko umeguraria, yani kuna sherehe ina
Ngoja, ngoja.
Sasa, huyu ni
Hii kitu inakaaje? Babu yako alikuwa farm manager. Na huyu alikuwa mfanyikazi.
Kwa mwaka.
Huyu alikuwa chini ya babu yako.
Eh, yeye ndio manager.
Na wewe ukapenda msichana wa boss. Na boss akasema huyu mfanyikazi ni maskini hawezi.
Wakaona hata wakapeleka bride price. Naona iko bride price huko ilipelekangwa. Alikuwa amekubali, lakini pia alipiga mama, alikuwa anapiga mama huyo. Alimpiga kesi ile nilisikia alikuwa anampiganga.
Na wewe ushawahi kupigwa?
Mimi sijapigwa, sijaolewa. Nataka kama kuolewa inaenda hivi.
Sasa wewe uko na miaka 50 na ngapi?
57 saa hii.
57. Kwa Hivyo wewe ni sahihi ni nyanya,
Sijakuwa nyanya kijana yangu.
itabidi tuitengeneze.
Sasa mi nataka nitengenezewa ndoa yangu hii, watu walinichafulia. Nataka ndoa.
Baba, yule umemuoa, mlifanya harusi, yule umemuoa sahihi,
Tulifanya sababu singefanya kitu kingine.
na
Yule alikataa.
mko na watoto wangapi?
Ni wanane.
Na huku mama ako na watoto wangapi huku?
Wawili na wengine akazaa wawili kule ameolewa na akafanya harusi pia.
Ako na watoto wangapi yote?
Tuko 4.
4. 4 plus 8.
8 ni 12.
Endelea, ulikuwa unasema kitu.
Sasa hii vile tulidabudiliwa, mimi nikarukaruka, alirudi ni kama
Msichana wako ndiye amekwambia mama, mlikuwa mna
si mchana kijana, mlikuwa mnachezwa.
yeye amejuaje?
Si alipata baba yake akauliza na ninakuwa na madugu, akamwambia wawili, mbele yako kidogo kulizaliwa mtoto, baada ya miaka 5 nyuma yako kumezaliwa mtoto. So hii bwana ni bwana ya nani?
Hii bwana. Wacha kwanza.
Although tunakuwa tu tuna kimtoto vile wamepatana, alianza majukumu. Alikuwa walipatana akiwa third year university, third year.
Nani?
Baba
Na mama. Babako na mamako.
baba ya mtoto wangu alimpata wakiwa university, akaanza tu majukumu, hata akarudi akampeleka diploma course ya nini nini, hata kazi ameshughulika tu hivyo.
Oh.
Tuna communicate but we have hatuna tangu nizae mtoto, mi nilitoka na mtoto wangu nikaenda, sikutaka.
Sasa ulikuwa kwa nyumba yake ama ulikuwa kwenu?
Nilikuwa tu nimenunuliwa plot huko Nanyuki, lakini haikuwa imejengwa, lakini alinunua tujenge.
Hii mimba ulipata kwa huyu?
Kwa hivi hivi ile tunapatanga tu, hatukuwa wokovu.
Tunapatanga vipi?
Hivi hivi ile tu kukua boyfriend.
Swali, ulikuwa kwa nyumba ya huyu kijana ama alikuwa anakuitanga?
Alikuwa anataka amenunua plot tujenge ndio ni setu.
Hawezi kununua plot mjenge kabla hajakuchukua.
Sasa si ni hivyo, sio ndio ilikuwa ni sign kama ako serious, kuna ni kama amenioa kwake, lakini haijaongewa, hatujaenda kwa kanisa.
Huwezi na hii. Sio kanisa. Unaona, nikichukua msichana wa huyu baba nikaishi naye, akashika mimba kwangu, akatoroka, ni mke wangu. Ikiwa nilikuwa ninaenda ninamuongelesha kule, akashikia mimba hapo, akatoroka, huyo alikuwa girlfriend. Tulikuwa nafanya kitendo cha uzinifu.
Na vile nilianza kukuja hapa, yule bibi alioa, after nimeanza kuvuja madhabahu hapa, pia akapigwa, hana bibi, hata yeye ni single. Kila mtu sisi watatu, tuna hata najua huyo bibi saa hii tuko single, kila mtu anajikaisha.
Bwana ako single, bibi wa pili ako single.
Ako na watoto, bwana tu anashughulika na watoto wote sasa. Yeye ni single, mimi ni single, bibi vile nilivunja madhabahu sijui akaenda.
Huyo mwingine pia ni single. Swali nakuuliza, hii mimba ulishika kwa nyumba ya huyu kijana ama ulishika wapi?
Miaka 5 sasa. Hizi nyumba tu za ploti tunakomboanga, haikuwa boma yetu. Ni ploti tu kule tumekodi nyumba.
Hapana, unaona hata Pastor Sarah alishika mimba kwa plot ambao nimekodisha, nimemuoa nikamweka kwa plot mahali nimekodisha, si nyumba yangu. Mtu ameelewa? Nimefanya naye harusi, nakodisha nyumba, tunaishi hapo, si ndiye anashikia mimba?
Ni kama urafiki
Ile swali nauliza ni, ukichukua msichana uko na yeye akashika mimba kwako akaenda, ama uko kwa hiyo plot, hii plot mimi nimechukua, nikachukua msichana naishi naye kwa hii plot, akashika mimba hapa, sio urafiki, mimi nimemchukua.
nyumba.
Oh,
Mimi nilikuwa nimekodisha yangu, lakini amenunua plot, anasema hataki tukae huko kwa kambi za jeshi huko, alikuwa mjeshi.
akakuja hapa akakupa mimba hapa na akaenda zake.
Hivyo tukakuwa tu tunaonana kama miaka 3.
Urafiki.
Tuseme urafiki, hatukuwa tumeenda kwa wazazi, hatukuwa nini.
Baba anaelewa sasa. So ni kuolewa uolewe.
Sasa mimi nataka na sitaki kuolewa tu na mtu tu hivi. Mi niko nasikia niko na mwito wa Mungu. Sitaki mtu tena atakuja kunirudisha chini kimambo ya
Ukiolewa usifanyie Mungu masharti. Sababu hiyo ni ile ile talaka ndio inasema sitaki mtu kukufanyia hivi. Hakuna vile shingo itasema mimi sitaki kichwa cha kunifinyilia. Ni Mungu ndiye anajua anakupatia kichwa ambacho kinakaa hivi ama hivi ama hivi. Na kichwa pia haiwezi kusema mimi sitaki shingo nyembamba. Ni Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo kichwa iwe tayari kupokea shingo na shingo iwe tayari kubeba kichwa, angalau mwanadamu akae mwanadamu. Number one. Number two, ndoa mtu hapewi, ndoa hutengenezwa. Msichana unapewa, kijana unapewa, ndoa mtu anatengeneza. Sasa hawa ni akina nani?
Hao ni mimi, baba ya mtoto na mtoto. Tulienda graduation yake.
Graduation ya mtoto. Huyu ni mtoto wako? Huyu.
Na isipigwe picha.
Nasema mimi najua. Sasa ikiwa huyu ni mtoto wako, ako katikati ya mama na baba, na hawaishi pamoja.
Na baba. Mtoto anaenda kwao, baba ako, watoto yake wote
Mimi naongea kuhusu mama na baba, si mtoto.
Ni hatuishi, kila mtu ako kwake.
Mnapigiana simu?
Kukiwa haja ya kitu kama hii graduate, hatuna any relationship yeyote. Ni majukumu ya watoto.
Gen Z space. Gen Z space. Ni aje? Gen Z life inakaaje? Yaani umezaliwa na unalelewa na baba, na baba hataki umuone mama. Unalelewa na mama, na mama ukimuuliza baba ako wapi, anakwambia unitajie tena. Na ukiamuka unataka kuoa, unaoa nani na wewe unajua kuishi na mama? You don't know how to become a father.
Pia anataka kuoa, ameanza hiyo desire, lakini naona kama ni kitu inamsumbua, so apewe ndoa yake.
Baba,
Jana nimeanza kuona anakunywa na hakuwa mtu wa vitu hiyo.
babake huyu anakunywa?
Hata huyu, hata huyu, wote wanakunywa
Oh, wewe uko na mitungi ya pombe?
mapombe.
Ule mzee.
Hata mimi zamani nilikunywanga saa hiyo kidogo. Sijalewa lakini ya starehe tu.
Sio kulewa. Ile ile tu. Baba, wewe umekunywa?
So hii vitu sitaki sumbue mtoto
Huwa nikikunywa kitambo, lakini sasa niliokoka si.
Uliachia huyu, huyu pia akaachia kijana wake sasa.
Sasa niliwaacha.
wake, hata watoto wake wanamsumbua, ni walevi huko, ndoa siko na shida, iko shida, kazi hakuna.
Hata hao watoto wako pia ndoa iko na shida.
Kuna kati yao kuna levi kabisa zaidi.
Wale kukushinda.
Shida nilipokuwa nikinywa
Ya, wako na
Wanalala huko, wanasikia anapiga mayowe huko.
wakipiga mayowe huko
mayowe.
usiku.
Mtu analewa mpaka anapiga nduru. Hiyo imefika climax.
Akimaliza pesa yake ataenda kwa ulevi, akimaliza pesa ndio anakuja nyumbani. Wakati ako na pesa kwa mfuko humuoni hata
Na wewe pia ulikuwa unafanya hivyo.
lakini nilikuwa narudi nyumbani na kikiwa na mama.
Story hata amenyongwa akiwa mrefi, hajui ni shetani alikuwa anamnyonga akiwa mrefi. Anasema anasikia ananyongwa, alikuwa anakunywa.
Na wewe umemjua babako juzi na mko marafiki kweli.
Tuko marafiki tunaongea, hata watoto wake hawaongeangi, wanamuogopa.
Lakini nyinyi mko marafiki sana.
Siku tu hiyo, hata nimeenda mara moja tu kwake, akakuja kwangu siku moja hivyo, lakini tu tunaelewana.
Baba, ulisikiaje ulipoona mtoto wako ambao hujamuona kwa miaka 50 na?
Na nilishtuka kwanza, ilikuwa asubuhi, nikasikia simu, nilikuwa nakwenda kufungulia kuku. Kupiga simu ilipolia nikachukua, nikaona ni namba mpya.
Nikamuuliza nani, ni nani wewe? Akakata, sijui ni kukata au nilijikata. Kauliza au kuna mtu wetu ameshikwa mateka labda anashika yuko kwa shida. Nikampigia, nikamuuliza, nimeona namba yako na haikuja na jina, ninataka kujua wewe ni nani. Akaniambia mimi naitwa Helen Wambui.
Kutoka huko nilikuwa naitwa Jerry, nilipinduliwa tena majina.
Mama alikupindua majina ndio huyo asikupate.
Asahaulike kabisa.
Sasa akisema Helen, hujui Helen.
Nikamwambia nilikuwa naitwa Jerry.
Oka.
Mimi ni Helen Wambui, lakini nilisikia nilitoka huko nikiitwa Jerry.
Wambui. Unakumbuka bibi mlikuwa naye anaitwa Mary Waja?
Hey.
Kamuuliza Mary Waja, na wewe ni Helen? Mimi najua basi, nimejua yeye. Lakini alipokuwa ametoka kwangu alikuwa ana mtoto anaitwa Jerry, sijui ni wewe au ni nani. Akasema ndio mimi, nilipinduliwa jina.
Ukasikiaje?
Hai, hata nilishindwa na kufungulia kuku, nikarudi kwa nyumba. Nikamuuliza bibi, nimepata simu ya yule mtoto nilikuambia nilikuwa nimeoa mama yake, na amesema atakuja.
Siku hiyo.
Nilimuuliza, unasema utakuja, utakuja lini? Kwani unakaa wapi? Akaniambia nitakuja leo, ninakuwa nikikutafuta kwa miaka mingi na nitakuja leo. Leo? Ai. Nikamwambia, kwani unaishi wapi? Ninaishi Gilgil. Nikamwambia basi uje, ukifika Nakuru uone basi za Subukia au Nyahururu, upande moja yazo. Nitakugoja mahali panaitwa Berea College ya Bible College.
Sasa ukaenda kumwambia yule mke ambao uko naye.
Nikamuuliza na sasa tumwambie asije au unaonaje? Akanasema bana, mtoto si ni mtoto yako. Wewe hujui anataka kusema nini? Wewe mwambie aje.
Basi ni mtu mzuri sana.
Makosa ni sasa nikauliza, na sasa na hatuna, yeye ndio aliuliza, na sasa akija atakula nini? Nikamwambia nina shilingi 200 kwa mfuko, wacha nikimbie huko kwa buchari kitabu aje nikanunue kanyama, tutakula ugali. Hata kwao nafikiri wanajua ugali ni nini. Akaniambia basi, nikakimbia. Kukimbia nilipokuwa ninarudi nyumbani akapiga simu akasema, sasa niko Nakuru stage,
Na uko na nyama.
nyama ni kwanza nimekosa. Niliambiwa watu wa nyama walienda kutafuta nyama, labda utuachie pesa ikinunuliwa waniletee nyumbani.
Sasa alipata chakula gani akakula?
Hata wataki kunipea, nikamwambia mnipee githeri, mimi nakulanga.
Sasa tulikula nyama haikuja. Hata nilirudishiwa pesa baada ya karibu 1 week. Sasa
Wanakaa huko ndani. Unipee nyota nijengee hii mzee boma.
Saa hii tu bila maombi
Na yangu pia iko hapa. Yangu ni hii nyumba na nimeanza kujenga inanisumbua ni saa.
ikamilike kwa jina la Yesu Kristo.
Na nipate doa madhabahu baya za ulevi sijui nini.
Leo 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 leo. Hii baba, hiyo yako yatakana iandikwe storybook.
hiyo inatakiwa history iwe kwa kitabu.
Watoto waende wasome.
Na nimelelewa na baba Kapo miaka tangu nilikuwa 10 years. Yani alikuwa best father, hata tunasikizana kuliko mama yangu. Sasa hata sijui, nampenda tu huyo baba, amenilea vizuri.
Lakini sasa ni vyema upate time na mtoto wako, upate time na mtoto wako, Mpige story.
Nimemweleza, yeye simfichangi mimi.
Ah, basi basi.
Hao ndio wanaficha, mimi sijawahi ficha mtoto wangu mambo.
Lakini baba amekuja.
Tunaongeanga.
Baba amekuja.
Eh, baba ndiye huyo.
Sasa baba, sahii hata ukiombewa ndoa yako irudi, ni gani inarudi?
Sasa sijui gani.
Hata mimi nilisema hivyo, lakini akasema kama hivyo umeniadvise, ni watoto wangu natengenezea, siwezi taka nikufe niache watoto wangu na shida. Wacha twende. Nikamwambia si ati atakuja kukufujia, si ni vile Mungu atataka.
Hii ibada imeanzia mahali pazuri sana. Imeanzia mahali pa elimu ya hali ya juu, mafundisho ya hali ya juu, hekima ya hali ya juu. Asante sana babangu.
Mama yangu nikimwita hapa hawezi kuja. Huyu tumekutana juzi tu, nikimwambia tu kitu, niamwambia nitakulipia twende nini, ananiambia twende.
Yaani mzazi anasema singetamani nitoke niache watoto wangu wakiteseka.
Shida kama kitaumana sasa vile kutakuwa kukue tu. Hata nikamuuliza sasa ni raha gani hamjakula hata kikiharibika, na utaachia watoto yako shida hapa. Akasema sawa, wacha twende.
Unajua juzi nilisema hakuna haja mtu ambaye amelaaniwa aogope kulaaniwa. Yaani mtu maskini anaogopa kuwa maskini. Hey, mimi sipendi. Nana. Hakuna